Kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kutokana na kifo cha kijana huyu Christopher. Lakini yako maswali mengi kuhusu matukio haya, huenda katika kipindi hiki yanasemwa sana, pengine idadi ya watu ambao wanajichukulia hatua kama hizo inaongezeka. Changamoto imekuwa kubwa kiasi gani? Muda huu tunaungana na Jesusa Maleo, huyu ni mtaalamu wa saikolojia kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam, kuangazia namna ambavyo unaweza kumsaidiaje jirani yako, rafiki yako kutambua kwamba yuko kwenye hali ambayo anaweza kuchukua maamuzi ya kujitoa uhai. Habari za sasa hivi, karibu sana kwenye EATV saa moja. Tuanzie hapa. Kuna namna yoyote ambayo nyie wataalamu mnaweza kutusaidia? Nawezaje kumsaidia mtu kumtambua kwamba yuko kwenye hatua anaweza kufanya maamuzi magumu hasa ya kujitoa uhai?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nianze tu kusema kwamba wengi ambao wanafika katika hatua ya kujiondoa duniani huwa wanakuwa wanapitia katika changamoto au matatizo ya kiakili, na penginepo ni namna gani ambavyo wanakabiliana na hizo changamoto. Kwa mfano, mtu anaweza akawa katika msongo mkali sana au anaweza akawa amepitia mambo magumu sana, mambo mengi yanakuwa yanamsonga, zinaweza zikawa ni bili za shule, yanaweza yakawa ni mahusiano, zinaweza zikawa changamoto za pesa. Kwa hiyo wengi huwa hawasemi muda mwingine, lakini wanakuwa wakimya. Kwa hiyo ni namna gani wanaweza kutatua hizo changamoto ambazo zinakuwa zinawakumba, na penginepo inaweza ikawa imefika katika kilele, na ndio maana unakuta mtu anaona kabisa njia pekee ya kuondokana na hilo tatizo linalokuwa linamsonga inakuwa ni kujiondoa uhai. Sasa wengi wao huwa wanazungumza, pamoja na kwamba tunaweza tukasema kwamba mtu hajaonesha, lakini wengi huwa wanakuwa wanazungumza, bwana, mimi napitia hali hii, kwa sababu kuna wengi sana unaweza ukakuta kwamba ameanza kujitenga au umuoni kazini au anakuwa mkali, kwa sababu anakuwa mkali kupita kawaida, au anaweza asizungumze, kwa sababu kuto kuzungumza, kama alikuwa ni mzungumzaji, ina maana ni ishara kwamba huyu mtu anakuwa anapitia changamoto. Kwa hiyo wengine huwa wanakuwa ni wapweke, anaanza kujitenga na ile jamii kwa sababu anaona kabisa yeye sio sehemu ya jamii tena. Lakini wengi huwa kwa sababu kuna mtu anakuwa na mawazo, lakini ukiachana mtu kuwa na mawazo ya kujiua, mtu anajaribu. Unaweza ukakuta kwamba amekuwa akijaribu lakini hajafanikiwa, lakini mwisho wa siku anafanya ukweli. Kwa hiyo si kweli kwamba kunakuwa hakuna sababu. Sababu inakuwepo, lakini kwa sababu wananchi wanakuwa wanakosa uelewa au hawana elimu ya kutosha kuhusiana na haya mambo, unaweza kukuta wanapata wana sintofahamu kwamba imekuwaje huyu mtu amejichukulia hatua ambayo penginepo ni ya kutisha, kwa sababu mtu anavyojiua watu wanakuwa wanashangaa. Kwa hiyo sababu zipo, lakini pia niseme tu kwamba kunakuwa kuna dalili, lakini hatuwezi kusema hizi ni dalili za moja kwa moja, lakini kunakuwa kuna viashiria ambavyo mtu anaweza akavionyesha kama nilivyotaja, kama mtu kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema bwana, mimi nimechoka na maisha, akakwambia tu bwana, mimi nimechoka na maisha, naona tu afadhali ningetokomea.
Atavionesha
Wengi wao sana huwa wanasema. Kwa hiyo anaweza kuzungumza kama masiara, na huyu unaweza ukakuta alimwambia mtu. Wengi kwa sababu tuna ile kwamba bwana jikaze au vumilia. Kwa hiyo ameshaanza kuonesha kwamba anahitaji msaada, lakini tumekuwa tukizungumza maneno ya kuwafanya waweze kudidimiza zile hisia zao au kugandamiza.
zile hisia zao. Maleo, ni kushukuru, asante sana kwa sababu ya muda. Bila shaka tumepata kwa uchache, yatatusaidia haya katika kuendelea kukabiliana na matukio kama haya.
Asante.
Asante, ni kushukuru kwa sasa.
Asante sana.
Naam, kwa tukizungumza na Maleo, mtaalamu wa saikolojia, kuhusu namna ambavyo unaweza kumtambua mwenzako akiwa kwenye dalili za hatari. Miongoni mwa hayo tunasisitizwa, ukiona humuoni mtu, ukiona mtu amebadilika.